Haleluya. Siku ya Jumatano Bwana anajua kilichoko ndani yangu. Haleluya. Haya basi, nichukue nafasi hii kuwakaribisha watu wa audio. Mungu abariki sana, na leo Bwana atakuja kuwatendea watu wa kule kwenye video na watu wa hapa Arusha na pia kule YouTube. Nichukue nafasi hii niwakaribishe katika ibada hii ya maombi siku ya Jumatano. Na kabisa naomba kila mmoja ambaye amepata nafasi ya kuhudhuria ibada hii au kunisikiliza, basi unisikilize kwa makini sana. Haya ninayofundisha hapa watu yanawasaidia, watu wanainuka. Napokea simu kila siku jamani, napokea simu kila siku. Hata pia mtu kama anahitaji kuwa na ushahidi, basi uje ukae na mimi, utaona tu muda wote naongea na simu. Watu wanafunguliwa kwa siku hizi 30 za maombi. Leo tuko siku ya 24, watu wanafunguliwa. Na kabisa niongee neno la kinabii leo. Tanzania hii kuna watu wanaenda kuinuka yaani pakubwa sana. Kuna watumishi wa Mungu na watu wa Mungu wanaenda kuinuka sana kwa kupitia madhabahu hii hii. Na kabisa wengine tayari nimeona wakifunguka. Hata juzi nimeona pia kuna baadhi ya teuzi mbalimbali, na katika watu ambao nawaombea wengine pia wameingia. Sasa sisi hapa Arusha tukaze mwendo, tukaze mwendo. Arusha audio video, tukaze mwendo na Mungu atatuinua. Bwana asifiwe sana. Naomba leo nifundishe kidogo alafu tuingie kwenye maombi. Sio kidogo, nafundisha kidogo kwa urefu. Maombi nafikiri itakuwa kidogo. Nyakati za kufundishwa na Bwana. Hey, hapo unisikize vizuri. Nyakati za kufundishwa na Bwana. Nchi yetu pia ipo kwenye wakati huu wa kufundishwa. Tanzania ipo kwenye wakati wa kufundishwa. Hiki kipindi kama hamtawajua watumishi wa Mungu wa kweli, hamtakaa mwajue tena. Kipindi hiki cha tangu mwaka 2024 mpaka napoongea sasa hivi hapa, kama hamjawajua watumishi wa Mungu wa kweli Tanzania, hamtakaa mwajue tena. Kama hamtawajua viongozi wa kweli Tanzania kipindi hiki, hamtawajua tena. Ilianzia kipindi cha Magufuli na sasa kipindi kinaisha. Kipindi ambacho kinafuata watu watapretendi, watajifanya, lakini kipindi hiki ndio tunawaona. Maana Mungu huwa anaruhusu wakati wa kujifunza ili watu wajifunze kipindi hiki hiki. Kwa hiyo naomba tu mnisikize vizuri. Sasa hata wewe pia kuna wakati Mungu anakufundisha. Kuna watu kabisa hapa mnaota mko shuleni darasa la kwanza, primary, wengine sekondari, wengine chuo kikuu. Ni wakati Mungu amekupa nini? Wa kufundishwa. Yaani mnisikie vizuri, hakuna baraka Mungu anakupa kabla hujafundishwa. Hamna. Mungu hakupi ndoa kabla hujafundishwa. Akufundishe Mungu mwenyewe au nikufundishe mimi mtumishi wa Mungu? Mungu hakupi fedha, milionea, bilionea kabla hujafundishwa. Hamna. Hupewi afya iliyo njema kabla hujafundishwa. Ingawa mara nyingi afya ni kwa neema tu unapewa ili uwe hai, lakini ustawi wa afya ni ufundishwe. Narudia tena kwa mara ya mwisho, hakuna baraka yoyote unaweza ukapokea bila kufundishwa. Hamna. Na ukifeli kwenye mafunzo utarudia pale pale. Ndio maana kuna watu maisha yao ya mwaka 90 mpaka leo yako vile vile. Kuna watu maisha yao ya mwaka 2020 mpaka leo ni vile vile. Mimi pia huwa nasemaga mwenyewe binafsi, kanisa hili na huduma ya Kristo, mimi yaani, naongea kama Yesu. Yesu anaambia tu hivi, jifunzeni kwangu. Hata mimi nawaambia hapa, na sioni haya na sioni aibu na siogopi, pia mjifunze kwangu. Wale ambao mmenijua tangu mwaka 2016 nilivyo leo sifananii.
Hata pia wale ambao mnanijua mwaka 2023 juzi tu hapa na leo pia sifanani, naenda utukufu na nini tukufu, siko vile vile. Na pia nitakapokuwa mwaka 2026 sitakuwa hivi, sitakuwa hivi kimaisha, kiroho, kimwili, kiafya, sitakuwa hivi. Wengi mnanifahamu, tunaishi wote mtaani tangu mwaka 2020, tunaishi wote, mnaniona. Sina maisha yale ya kule, sina kabisa. Kwa sababu gani? Mungu amenifundisha na nafuata kama nilivyofundishwa, na Bwana ananipa hatua. Sasa mnisikie vizuri hapa. Ili mtu afundishwe lazima kuwe na nani? Na mwalimu. Hebu fungua kitabu cha Waebrania 5:12. Naomba tu mnisikie vizuri jamani, mafundisho haya msije mkayachukulia kawaida, msije mkachukulia kawaida. Hata pia ukiangalia watu ambao nimewahudumia miaka ile mpaka sasa hivi hapo wako tofauti kabisa. Wewe usiwe vile vile. Fungua. Haya, kumbe haya, kitabu cha Waebrania, watu hamna Biblia. Waebrania sura ya 5 mstari wa 12. Sikia hapa, anasema hivi: kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Kwa hiyo Mungu akitaka kumfundisha mtu anaachilia mwalimu, anakuja mtu. Unafundishwa na mtu. Katika ndoa ni mtu anakufundisha. Taifa la Tanzania linafundishwa na nani? Na mtu mmoja tu. Anaibuka mtu mmoja anaanza kufunza taifa. Jamii inafunzwa na mtu, lakini haya mafunzo yako ya aina mbili. Anasema kuna maziwa na chakula kigumu. Mafunzo ya kwanza ya kuanzianzia, alafu kuna mafundisho magumu. Sasa kwa mfano, mafundisho marahisi, Yesu ni Mungu, ni marahisi hayo, marahisi. Kila mtu anajua Yesu ni Mungu. Mafundisho ya nini? Ya kuanzia, mafundisho ya kwanza. Ukija kwenye mafundisho ya watu wazima, tunakwambia hapana, Yesu sio Mungu, ni mwana wa Mungu. Kuna Mungu Mungu na Yesu Yesu. Ila kwa mtoto mchanga ambaye anaiendea imani, usimchanganye, bado hajajua ku okay. Twende mstari ule wa 10, anasema hivi, lakini chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Nasikia vizuri eh? Kuna vitu nakwambia virahisi rahisi, vyepesi vyepesi, kwa sababu najua bado moyo wako wewe ni mdogo, hujazoea kuambiwa vitu vizito. Naanza na vitu vidogo vidogo, lakini mbeleni kauli zitabadilika, taanza kuongea lugha ambazo nini ni ngumu, lakini kwa sababu tayari wewe ni mtu mzima, unajua kweli hii kauli ngumu imetoka ili nielewe kitu fulani. Kuna mtu kabisa ndo anaingia kanisani leo, alafu nifundishe hapa neno gumu, kesho arudi tena, arudi tena, arudi tena, na mwanzia na mafundisho mepesi. Na huyu mwenye mepesi hata pia mambo yake ni mepesi. Unanisikia vizuri eh? Kwa hiyo kuna mwalimu anatakiwa awe na mafundisho ya aina ngapi? Aina mbili, ya kuanzia ya magumu. Alafu huyo mtu pia anatakiwa ndani ya haya mafundisho yatoke nini? Utaratibu na agizo. Okay, nikikufundisha hapa, maana yake unakuwa na utaratibu, nakupa utaratibu. Sara, ili ufanikiwe, pita hapa, utaratibu huo. Lakini sio tu upite, fanya kitu fulani, nakupa na agizo. Ndio jinsi fundisho linavyokwenda. Kwa hiyo ili tupige hatua, lazima ufundishwe. Sasa nataka tuangalie shule ya Yesu, maana hata Yesu alifundishwa na nani? Na Mungu. Alafu tujifunze kwa Yesu, alafu uangalie na wewe ni wapi unafeli.
Ni wapi Tanzania inafeli? Ni wapi wewe unafeli kiuchumi? Ni wapi wewe unafeli kiafya, ndoa, familia, mahusiano, uongozi, unafelia wapi? Ukisahihisha hapo umeenda. Tuangalie shule nani? Shule ya Yesu. Twende kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya 4. Anasema okay, twende Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza. Kabla sijasoma kuongezee kitu kingine hapa. Lazima kuwe na mwalimu, si ndio? Kuwe na somo, yaani mafundisho, alafu kuwe na nini? Kuwe sana hapa ambapo ndo tunaanza hapa sasa kwenye shule ya Yesu, kuwe na eneo sasa. Kwenye hilo eneo ndio unafundishwa. Mfano sasa hivi si uko hapa eh? Nafundisha, mpo kwenye eneo inaitwaje? Kanisa. Kuna kufundisha mambo ya nini? Ya kanisa. Mambo ya nani? Ya Mungu. Nafundisha wapi? Kwenye eneo la kanisa, si ndio? Sasa tuangalie shule ya Yesu, maeneo ambayo Mungu alimpitisha, alafu alichofundishwa, utagundua na wewe ni vile vile. Tuanzie Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza tasoma mpaka mstari angalau ule wa pili. Anasema hivi: kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Unaona eh? Akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwishowe akaona njaa. Mwishowe akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mkate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Haya, shule ya Yesu. Yesu anaenda shuleni, anayempeleka shule ni Roho Mtakatifu. Kila mtu kuna anayempeleka shule. Kuna mwingine Roho wa Mungu ndo anamchukua anampeleka shule, mwingine baba yake, mwingine mama yake. Yesu ni Roho wa Mungu alimchukua akampeleka shule. Alafu kwenye kila somo, kila fundisho alipewa jaribu, yani mtihani. Haya. Mahali shule ya kwanza ambayo Yesu alipelekwa nyikani. Alipelekwa wapi? Alipelekwa wapi? Nyikani, jangwani. Shule ya kwanza ambayo kila mtu ataipitia duniani, mtu wa Mungu, lazima kuna siku utapita wapi? Jangwani, yani nyikani. Kila mtu, mimi nitapita, wewe utapita. Kila amchaye Bwana, kuna siku tu Roho atakuchukua uende wapi? Nyikani. Ndani yako Roho anakwambia ongea hivi, ongea. Kumbe kule kuongea hivi ndio safari kwenda wapi? Nyikani. Unaenda hivyo. Kwa shule ya kwanza ya Yesu ni nyikani. Alafu Yesu akasikia njaa, umeona? Akaamua hivi, kuna haya mawe yabadilishe yawe mkate ule ushibe, tuna njaa. Kwa lugha rahisi, shule ya kwanza ya Yesu au darasa la kwanza la Yesu, darasa la nini? Darasa la njaa. Darasa la nini? Darasa la njaa. Klasi ya kwanza, darasa la kwanza ambalo kila mtu atalipitia duniani ni la njaa. Alafu kwenye njaa unapewa jaribu sasa. Naelewa vizuri huduma ya Kristo. Mimi mchungaji hapa, katika huduma ya Kristo kuna darasa hili nitapita la njaa. Kuna kipindi kabisa nitakuwa na uhitaji wa pesa, alafu Ibilisi ananiambia sikiliza, watu wanakuamini, fanya biashara, fanya biashara. Kwenye audio wanakuamini, fanya biashara. Kwenye video wanakuamini, fanya biashara. Mama Sesi anakuamini, fanya biashara. Yaani geuza hawa watu walete nini? Walete pesa. Njaa. Wakina Mwamposa wale wote wale ni njaa, wamefeli mtihani kwamba mawe ni watu wasio ni watu wenye imani kali, sawa sawa. Kwa hiyo waambie hawa watu sasa walete nini? Huu ni mfano natolea huu, naelewa vizuri eh? Okay, hebu tuongee kibibilia.
Uchumi wa kanisa unajengwa, yaani uchumi wa fedha wa kanisa unajengwa na nini? Na sadaka. Zipi? Utaratibu kabisa upo, ni zaka, shukrani na ukombozi kabisa, ipo hivyo. Sasa mchungaji, naangalia kabisa utoaji wa zaka sio mzuri, au watu hawatoi zaka. Huu ni mfano tolea ili uelewe. Watu labda hawatoi sadaka, huu ni mfano. Sinasikia njaa eh? Naambia bana, kuanzia leo kuna maji ya upako hapa, haya maji ninayaombea. Utatumia siku 3, Bwana atakufungua. Hivi kweli utaweza kununua? Tuna shida wewe, tuna shida kabisa. Nakwambia haya maji yana upako, nayaombea, na ni kweli kabisa, ukifanya kweli inakuwa kweli. Kanyunyizie pale kwenye biashara yako, itavuta wateja. Lakini maji haya sadaka yake ni ya ukombozi 500,000. Utaleta kwa sababu kweli una shida, unaumwa ugonjwa ulio mkuu, si ndio? Naombea haya maji kwamba maji haya ni ya upako, yanaponya hiyo kansa, itaondoka ndani labda siku 7. Nunua maji 7, kila maji moja 250,000, 300,000, piga mara 7, 2,100,000. Tayari mtumishi amefanya, amepiga hela, kashabadilisha mawe yakawa nini? Mkate. Jaribu hilo, mjaribu huyo Ibilisi anasema na wewe. Lakini Yesu akajibu, imeandikwa. Hebu turudie hapa, anasema mchungaji, nafikiri ushike Biblia ili tusaidiane hapa. Anasema iko wapi tena? Anasema mstari wa 4, akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno. Sawa eh? Kwamba katika kanisani imeandikwa fedha zitolewe kwa taratibu gani? Zaka, shukurani na nini na ukombozi. Mimi natumia njia gani? Nakwambia leo hii nikiongea neno hapa, ukiguswa kimbia mbele, panda mbegu. Imeandikwa hiyo, imeandikwa kweli hiyo, imeandikwa kwamba jiunganishe na muujiza. Nimemwombea labda Sara hapa, Bwana akamponya hapa, alafu kaguswa, jiungamanishe na huu muujiza, kimbia mbele, panda mbegu hapa, jiungamanishe. Je, imeandikwa? Haikuandikwa. Lakini kwa sababu una shida, utakimbia tu, utakuja tu. Darasa la nini? La njaa. Acha niongee katika hali ya kawaida, niache kwenye maandiko, tuje kwenye maisha ya kawaida. Mtoto mchanga au mtu ambaye ana mafundisho ya kwanza, yeye njaa yake ndio inafanyaje? Inamuongoza. Mtu mwenye njaa ya chochote kile alafu hajafundishwa, hajui maandiko, atakula kila kitu. Mimi nikisikia kiu ya maji ya kunywa, kwa sababu najua imeandikwa, nitakaposikia kiu ya maji ya kunywa ninywe maji safi na salama. Siwezi kunywa maji ni maji, sio kila maji ninywe tu. Imeandikwa taratibu za afya, ninywe maji safi na mwenye njaa ambaye hajui haya mambo atakung'uta maji yoyote. Ndio ile nawaambia hivi, wanaume na wanawake wasiooa na kuolewa, sio kila mwanaume anafaa kuwa mume na sio kila mwanamke ni mke. Ni kweli ni mwanaume katika sifa kweli ndio, ana biological factors zipo, lakini sio kila mwanaume ni mume. Ni kweli watumishi wa Mungu wako wengi, lakini sio kila mtumishi wa Mungu ni mtumishi wa Mungu. Wengine Mungu hajawaita, utawajuaje? Imeandikwa. Mtumishi wa Mungu wa kweli yukoje? Yukoje? Kuna huyo ambaye ana upako akikuombea, ni kweli anaombea, maana pia imeandikwa, watakuja wa uongo na ishara watafanya, wataponya watu, imeandikwa hivyo, watakuja. Lakini wa kweli pia wapo ambao wao wanakupa uzima wa milele. Si unaelewa? Lakini yaani Wakristo wanafeli wapi? Darasa la njaa. Wakristo wameweka njaa mbele. Hata juzi nikaongea hapa kwamba Watanzania wana njaa ya nini? Ya mabadiliko. Sasa hawaangalii kila anayekuja Tanzania badilika, wanaye. Amekuja huyu mpinga Kristo, ndio serikali ni mbaya, wanaye. Amekuja huyu hakuna Mungu, lakini nini, wanaye. Kwa nini? Wana njaa Tanzania, wana njaa, lakini hawajui kuchambua watoto wachanga hawa. Mwaka 2015 nakumbuka palikuwa na ushindani wa kisiasa. Watu wakasemaje? CCM hata ikikaa na jiwe tunachagua jiwe. Nakumbuka kwamba CCM ikikaa hata na jiwe, kwa sababu hatuhitaji, tunachagua nini? Jiwe. Wajinga, hawana akili. Hawana akili. Huwezi chagua jiwe hata siku moja. Kwani ile CCM yote, kwani wote ni wabaya? Hapana, hapana, hapana. Lakini kwa sababu wana njaa ya kubadilika, tumeshaambiwa sana kuhusu hawa hawafai. Sasa hata jiwe kikawa tunachukua, hawajui njaa yako wewe inakupeleka wapi? Jamani, kuna mabinti wanajiuza pale, wapi pale? Pale huko huko, si ndio? Kwa sababu gani? Si njaa ya hela. Kama nina shida, labda nina watoto hapa wanatakiwa ada, nifanyaje? Akiangalia kweli kweli warobo wananitaka, si ndio? Anaenda kaa pale. Anaenda kaa pale, ambaye sijui siku moja 50,000 au hivyo, si ndio? Wengine kabisa ni wao ni Promax, wanampaka hoteli kabisa kabisa. Tunawajua wako tu kule mtandao pia wapo Promax kabisa, wako hotelini, unalipia laki zako 5, unamfuata au anakuja mwenyewe. Njaa ya nini? Pesa. Tunaojua nyakati za kufundishwa na Bwana, tunajua njaa haitakiwi itangulie mbele. Ni kweli tuna njaa, lakini chakula kije na nini? Na utaratibu, na utaratibu. Unaelewa nafikiri eh? Kwamba hata kama una shida kiasi gani, fuata nini? Hata kama unaumwa kwa gonjwa kubwa la Misri, fuata nini? Fuata utaratibu wa matibabu, fata, fata, fata. Maana Ibilisi anapitia nini? Anapitia njaa yako. Anajua kwenye njaa wewe utasikiliza tu. Ibilisi anajua kabisa wewe una shida, unaumwa, utafuta matibabu, atakwambia kuna kinyesi hapa, kula mara tatu kwa siku utapona. Kama una akili unakula. Kuna siku nani sana alikuwa ananishuhudia ushuhuda fulani. Yeye mwenyewe anakumbuka. Alikuwa ana changamoto fulani hivi. Wakaamua waende mahali wapewe dawa, si ndio? Akaona hii dawa gani hii? Mbona chafu hivi? Lakini watu ni wengi msululu na wanakunywa. Lakini yeye akaona, hata kama naumwa, lakini kwa dawa hii hapana, si ndio? Ndivyo inavyotakiwa. Alikuja hapa babu wa kikombe, walishia watu njiani hapa, walishia watu njiani wengi sana hapa, walishia watu njiani hapa. Kuna wengine kabisa kabisa tuliwaambia tena, aliongea Mama Sesi, wala hata sio mimi, Mama Sesi aliwaambia, jamani, acheni haya mambo. Kila atakaye, mimi nimeonyeshwa, kila atakayekunywa hiki kikombe hatapona, na kama utapona hali yako ya afya itakuwa mbaya, acheni. Akaambia baadhi ya watu fulani, wakapiga kona wakaenda. Wale watu ambao walienda, mama anajua walipona, hawapo, hawapo. Wameacha wake zao wengine, wengine wameacha nini, waume zao. Lakini huyu aliwaambia, ni kweli, najua ni kweli, iweni na uvumilivu mbele za Mungu, atawaponya tu. Wewe usiugue, acha haraka. Huyu hapa kuna mkono nini wa Ibilisi, hebu acha, usiende huku, usiende. Wakamzunguka wakaenda, hamna aliyebaki, hakuna aliyebaki, hakuna. Na saa ile anawaambia, bahati nzuri nilikuwepo. Namshukuru Mungu amenipa kidogo ukaribu na mama, kwa vitu vingi akifanya naviona. Hakuna aliyebaki kabisa. Mtumishi anakuambia leo hii ni kweli kweli una shida, lakini hebu tulia, tulia kwa tulia.
Tembea taratibu. Ah, mtumishi wewe huelewi, wewe hujui tu, wewe hujui tu. Darasa la nini? Nataka ushinde kwa damu ya Yesu. Darasa la njaa, nataka ufaulu kwa damu ya Yesu. Unafaulije? Imeandikwa. Imeandikwa nini? Mimi hakuna mtu atakaye niweze kwenye Biblia hapa, sababu najua maisha nayafahamu, nayajua kimaandiko. Kwa hiyo mtu mimi hanidanganyi kwa chochote, awe kiongozi, nitakaa tu kimya hivi hivi ili tu yapite, lakini mtu hanidanganyi. Kwa sababu gani? Najua imeandikwa. Darasa la kwanza la nini? La maisha. Darasa la njaa. Ukifaulu hapa, I say, yani utabarikiwa sana sana, huteseki. Yesu alishinda mtihani huu wa kwanza wa njaa. Yesu akaenda darasa la ngapi? Akaenda darasa la pili. Twende Mathayo ngapi? Mathayo sura ya 4 mstari wa 5. Mathayo sura ya 4 mstari wa 5. Kisha Ibilisi bado anaye. Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, sio mji mchafu. Ibilisi pia kuna wakati anatumia nini? Miji mitakatifu, makanisa haya anayatumiaga. Anakuja nabii huko, Bwana ameniambia huyu ndo rais. Ah, ni kweli, lakini njoo, imeandikwaje? Tuendelee. Akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ikiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa. Hapo tayari Ibilisi amejua kwamba kumbe huyu anaenda na maandiko, na mimi tembea naye hapo hapo. Akamwambia atakuagizia malaika zake na mkononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Umeona eh? Darasa la pili la maisha, la kwanza la njaa ushavuka. Kama hujavuka utarudia hapa mpaka basi. La pili, darasa la nini? La mji mtakatifu au mamlaka, ulinzi kabisa. Yesu anajua wako malaika walindaye, lakini Mungu hajasema ajaribiwe kwa njia hii. Wakristo msikilize hapa, nisikilize kila mmoja. Mungu hajawahi kusema wanadamu mnijaribu kwa njia ya ulinzi, hajawahi. Ila alisema kwenye Malaki sura ya 3:9-11, leteni zaka kamili ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hii. Ibilisi anamdanganya kwamba imeandikwa watakuja malaika. Andiko pekee ambalo limeruhusu Mungu ajaribiwe ni la zaka peke yake, kwamba nijaribuni kwa kutoa zaka, alafu uone kama sitawafungulia madirisha yapi ya mbinguni. Hiyo imeandikwa. Kwa hiyo kama Ibilisi angemjaribu kwa njia ile, akweli angefanyaje? Angemshinda. Lakini Yesu anajua majaribu, kumjaribu Mungu sio kwa njia hiyo, sio hiyo, ni kwa njia hii. Naelewa vizuri eh? Naelewa vizuri eh? Sasa jaribu la mimi hili nimeita ni darasa la ulinzi. Kuna wakati kabisa Mungu anakupa ulinzi wake, unalindwa. Je, katika huu ulinzi uliopewa na Mungu unautumiaje? Hebu niseme, hebu nitoe siri hapa, nitoe siri ya watumishi wengi duniani. Mimi hawa watumishi wengi nikiwaangalia wana makosa mengi wanayofanya, lakini Mungu afanyaje? Amewafunika nyinyi, nyinyi hamuyaoni, nyinyi hamuyaoni. Sasa angalia ule mtihani hawa wamefeli, kwamba pamoja Mungu amekulinda, lakini kuwa nini? Kuwa mtakatifu, usijiangushe. Pamoja ndiyo Mungu ameniambia ananilinda nikiwa mwenyewe niwe mtakatifu. Ah, mchungaji hapa anioni kabisa, wewe ni mwanaume umeoa. Ah, pasta amezuia kweli, lakini hanioni. Anachukua mchepuko anataka huko kwamba sionekane hapa, mke wangu hanioni, Wala pasta anioni. Kuna utukufu utaka ukae, kuna upako utaka upate maisha. Ndio maana leo hii ukiangalia, jamani, chunguzeni, tuna watumishi wa Mungu wengi hapo, si ndio? Waangalie, hawana nguvu za Mungu. Kwa nini? Wana mambo yao ya siri wanafanya. Jamani, kwa nini hamjawahi kuona kabisa? Wako watumishi wa okay, lugha ya nje wao kabisa kabisa, hawa ni kabisa ni mtumishi wa Mungu, lakini ni mweupe, hana upako, hana nguvu za Mungu, hana chochote. Hata abandike mkono wako hivi pa husikii kitu. Kwa sababu gani? Ana mambo yake ya siri anafanya akiwa mwenyewe, anakula bia pembeni kwa siri, ni mtumishi, lakini akisikia kiu, hakuna anayeniona hapa, hakuna mtu anayeniona hapa, anapiga huu, anashusha. Mke wake amemuuzi kidogo, kaenda kule kwenye uwanja wa fisi kule, kachukua fisi mmoja, kaenda kula mfupa, kaenda huko, si haonekani? Haonekani. Anakuja kabisa, anawadanganya. Yes, yes, darasa la kwanza, si ana njaa yake, si ndio? Na Mungu si amemlinda, anawadanganyeni sasa, pandeni mbegu, ninyi hamtagundua. Kwa sababu gani? Ana nini? Ana ulinzi. Nenda chunguza watumishi wote wote waizi waizi, kaangalie, hamna mwenye upako, wote hakuna, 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 hakuna. Narudia tena, watumishi wote wezi, kachunguze, hakuna mwenye upako, hakuna mwenye nguvu za Mungu. Chunguza leo hii, chunguza tu, utaona tu watumishi wale zambi zambi zipo kinye tu, mtaona tu hamna, hamna sarakasi nyingi. Twende kwenye matokeo, twende kwenye result, hamna, hakuna. Kwa sababu gani? Darasa la ulinzi au darasa la uongozi amefeli, akiwa mwenyewe anaharibu. Haya, tumalizie darasa la mwisho, alafu tuingie kwenye maombi. Kwa hiyo hii darasa pia ufaulu, uwe mtakatifu kanisani, nyumbani, kwa mke wako, kwa mume wako, kwa ndugu zako, uwe nini? Mtakatifu. Kuna mmoja akaniambia hivi, hebu niongee kidogo kwenye ndoa. Kuna mmoja akaniambia hivi, mtumishi, ndugu mmoja alinipigia simu juzi hapo, anambia, mtumishi, mke wangu amekimbia nyumbani. Naongea mambo ambayo kwenye jamii yapo, maana pia kama sitayaongea kuna watu hapa huwezi kuwasaidia, si ndio? Huyu ananiambia mke wangu ameondoka nyumbani, mtumishi, mimi naishije kwenye biological sector? Mtumishi, naishije? Kaambia vumilia, kula ganzi, vumilia, vumilia, kula ganzi, maana ushaoa, kula kula nini? Kula ganzi, vumilia, vumilia. Ah, unajua mimi bana, hata hivyo huyu ameondoka kwa sababu alinifumania. Kaambia katubu, naenda kule ukweni kabembeleze, umrudishe arudi nyumbani. Kumbe dhambi umefanya mwenyewe. Rudi kule ukweni kabembeleze, arudi, katoe pesa kule, kahonge hela, katoe kule sadaka, arudi wapi? Nyumbani. Hakuna kuchepuka. Ah, unajua kile mtumishi, kuna mambo ya wake wengi ulisema, kaambia nilisema, lakini sio kwa ya kwako. Wewe uende huko uchepuke, mtu akukimbia, mtumishi wake wengi. Kaambia kwenda bwana, kwenda toka hapa, karudisha nani mke wako. Kuna watu kabisa makosa wanayafanya wenyewe, alafu wanamjaribu Mungu. Ah, Bwana, hata Mungu unaona, Mungu unaona. Kwa mwanamke amekimbia nyumbani, unaona. Mungu unaona. Huyu baba hatoi matumizi, unaona. Atafuta mchepuko, gombana naye, gombana naye mpaka atoe. Na kabisa, ukiona haifai, mtie divorce, si ndio? Mtie talaka.
Siwezekaniki. Mgonge talaka aondoke, mtie talaka aondoke. Mpige scramble and partition, mgawanyishe, mpe kipeo cha pili square root, mzidishe mara x, aondoke aende. Mnisikize vizuri, mbinguni hamna ndoa, hakuna ndoa. Ndoa ni za duniani hapa hapa hapa. Ndio maana mume asikutese wala mke asikutese kwamba eti majani ndio heshima ya ndoa. Mbinguni haijulikani. Anasema hivi Yesu kabisa, Yesu aliulizwa huyu mwanamke ameolewa na mume wa kwanza, mume akafa, na wa pili akafa, na watatu, wanaume saba wameoa mwanamke mmoja. Akaambia hivi, sasa huyu mwanamke naye akifa akaenda kule mbinguni atakuwa mke wa nani katika wa saba? Akajibuje? Mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa, tutakuwa na miili kama ya malaika. Nini maana yake? Hamna ndoa mbinguni, hakuna ndoa, haiexist. Narudia tena, soma Mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna dhambi hata moja iliyoandikwa ya ndoa, hakuna dhambi iliyopo, labda tu ni zile 10 zile usizini, ni hizo, lakini ya ndoa hamna hata hii. Oh, chakula cha watu wazima hiki hapa, siongei na watoto. Watoto hapa hawanielewi, watoto hapa hawanielewi, ila watu wazima wananielewa. Hakuna dhambi ya ndoa. That's why mimi sioni haya. We njoo na ndoa ambayo nikiangalia naona hapa nakuona Mungu, naona shetani, na ikata pap, toka. Sicheleweshaji sababu najua fika hapa hamna maisha. Kuna watu leo hii wanatakiwa wawe mawaziri, lakini wake zao wame hold down, wameshikilia chini. Kuna watu kabisa wanatakiwa wawe wabunge huko, lakini waume wameshikilia chini. Mume anakuminya, hata biashara usifanye. Yule mwanaume shetani. Ah, samahani, Bwana asifiwe sana, haleluya. Anakuminya, yani unafanya vitu vya maendeleo, yeye anakuminya tu, anakuminya tu, na umekaa tu biti, nimepenzika. Penzi gani? Penzi gani hilo? Si ujinga tu Moses, si ndio hivyo? Penzi gani hilo? Penzi ni kupeana maendeleo. Haleluya, haleluya. Unateseka na mndolo mndolo la kutesa mwaka wa 20 huu. Ah, sisemi hapa watu muache wake zenu, muache waume zenu. Anasema kuna Korinto wa kwanza 14:40, mambo yote yatendeke kwa uzuri na utaratibu. Mambo ya nini? Darasa la ngapi? La njaa. Ni kweli mume anakuuzi, fata nini? Utaratibu. Umemchoka, fata. Mtumishi alituambia tuache. Ah, ah, sijakwambia kwa staili hiyo. Utaratibu, utaratibu fuata. Wewe ni mtumishi wa Mungu, kanisa hili limenichosha, usiondoke kienyeji. Mimi nilikuwa huku chini huku keketi huku, mambo yako yalinishinda, lakini nilitoka kwa nini? Kwa utaratibu. Hata juzi hapa kuna ndugu niliwaambia kwamba nataka huyu ndugu ni msajili, nakumbuka eh? Nikamwambiaje bana, pamoja na huu usajili, lakini toka kwa nini? Kwa taratibu. Vile pasta kule asije akalaani kwamba huyu ndivyo alivyo Bwana kulaani. Toka vizuri. Ni kweli kabisa nimekwambia, lakini huyu pasta huku muage, muage vizuri bwana pasta, nasikia kuitwa wapi? Huduma ya Kristo, umsikilize kwanza, yaani usitoke kwa kumuumiza. Toka nini? Hata ni mume au ni mke unamwacha, mwache vizuri, sio unamwacha na matukio huyu atanijua kwanza, anisimamie kwanza ili aumie aondoke. Ukiingia hiyo nyingine mambo ni yale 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 yale. Haleluya! Haya, darasa la ngapi? La ulinzi. Je, Mungu akikulinda utakuwa mtakatifu? Darasa la mwisho Mathayo sura ya 4 mstari wa 8 hadi 11. Mkielewa hapa mmefanikiwa. Kisha Ibilisi akamchukua eneo lingine lo, akamchukua mpaka katika Kisha Ibilisi akamchukua mpaka katika mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukiinama na kunisujudu. Hapa ndio kuna Wakristo wengi wako hapa. Anasema ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, mwabudu Bwana Mungu wako na umtumikie yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha na tazama, wakaja malaika wakamtumikia. Mtihani wangapi? Watatu wa ibada, wa ibada. Mtihani wa kwanza ambao kila mtu ataupitia, njaa. Wa pili, ulinzi, uongozi. Tatu, wa ibada. Mtihani wa nini? Na kabisa mtihani wenyewe unasema ni nitakupa milki, mali na ufahari. Wangapi wanamwacha Mungu kwa sababu ya milki, ufahari, mali? Ni wangapi hao? Wangapi nimeombea wamepata kazi na kanisani hawaji tena? Wangapi? Hapo mmenyamaza, maana kuna wengine pia mlipita hapo. Haleluya! Mtihani huu kwamba niabudu mimi, nitakupa kila mali na kila ufahari. Wangapi kabisa wanaona serikali yao inafanya vibaya, lakini hawaongei. Wanafanya nini? Uchawa. Ni wangapi? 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 Wangapi kabisa wanaona watu tunatekwa? Wangapi wanakemea kabisa? Unajua huyu ni mtumishi wa Mungu, CPCT, Umoja wa Makanisa Tanzania, Bapti, mitume na manabii. Wangapi wanaona haya mambo alafu badala wakemee hawakemei? Wangapi? Si wengi. Wameamua kufanyaje? Kuchukua milki, wanasema wanaokota hela, wanaokota. Kuna nabii mmoja alikuwa anagawa pesa, enda pale tu umsifie, si unamjua eh? Umsifie tu, baba mtakatifu wa watakatifu, unavuta milioni, vuta milioni 2. Hata Masanja pia aliokota pale kwake. Kwa hiyo amemsifia tu, badala mtukuze Mungu, tukuza mtu. Ni wangapi hao? Hii mitandao tunayo. Mtu kabisa alikuwa mtoaji wa mzuri wa zaka, vizuri kabisa, vizuri. Alipoanza kupanda anashika vimilioni, kutoa laki tayari ni mtihani, kaacha kumtumikia Mungu, kaacha. Kaanza kushika milioni 10, kutoa milioni nyingi sana, kaacha, ameacha. Jamani, wako waabudu shetani wengi sana wasiojijua, wako wengi mno, wako wengi sana. Kuna watu wako tayari umtukane Mungu wao, lakini usiguse mali yake. Yaani tukana Mungu wako unavyojua, lakini mali yake usiguse, usiguse ufahari wake, vyeo vyake usiguse. Kuna mmoja kabisa alikuwa amepewa nafasi fulani, akasemaje? Mimi ni fundi, napiga miguu yote, nazijua rafu, yani napiga miguu yote, eti mtu wa Mungu huyo. Alafu baadaye kabisa unamkuta eti kanisani anaomba mando makeshe pandora kabisa. Kwenye siasa napiga miguu yote, hivi amshtuki tu. Na huyo ndugu tayari sasa hivi ameanza kupotea, ameanza kufanyaje? Kupotea. Kwa sababu gani? Ibada. Amechagua kumwabudu nani? Mimi unitoi hapa. Unitoi. Yaani mimi hapa unitoi. Uje na mali yako, uje na vyoo vyako, uje na nini, hapa unitoi. Kwa nini sitoki? Maisha yangu namtegemea nani? Jamani, hebu tumsikie. Ukizoea hivi, ukizoea hivi, ukizoea kula yako Mungu, vaa yako Mungu, sijui nyumba Mungu, ukizoea hapo mambo haya yakusumbui haya. Unajua hivi, hapa nimekosa, Mungu atafungua pengine. Yaani ukiishi maisha ya uungu, mambo haya yakusumbuaje haya? Mimi naambiwa acha kazi kipindi kile, Elfu mbili na ngapi na 15 ile, na mshahara wangu tu ambao kabisa unanitosha vizuri, na dili nyingi na pesa zangu kabisa vizuri, na mboti acha kazi kantumikia Arusha, yaani kaendee njaa. Nani anaweza? Watumishi wa leo hawa hawawezi hivi vitu, hawawezi. Hawa watumishi wa leo hawa, wa leo, watumishi wa leo hawa, wa digitali hawa, wa smartphone hawa, wa TikTok, wa Facebook hawa, mtume na nabii Facebook, umwambie aende njaa, anaenda? Wachache hawaendi. Kwanza utaulizwa kuna nini huko, kuna nini, kuna milioni ngapi huko, kuna mtuma, kuna ngapi? Oh, ibani 2016 nitoka hapa na mama hapa na mchungaji hapa, tumeenda huko Masaini kule, sawa. Unaenda kutumia pesa, sio yani kule Masaini sadaka unapewa yai yai tena yai moja, sio mengi, moja. Na kweli hawa watu kweli hawana kitu, sio kwamba eti wanajifanya, hawana kweli. Mnaenda kila wiki 700,000. Jamani, kumbukeni 700,000, mnakaa siku nne, yaani kila wiki 700 pa pa pa, hivyo hivyo tu, hivyo tu. Mtumishi gani anafanya haya mambo leo hii? Kwa siku hizi wanaangalia, nikienda pale nitahubiri kidogo, wanatoa sadaka, nitavuta hela, hapa mna shida. Wako hivyo leo. Sisi tunaambiwaje? Iendee njaa, nenda kawalishe. Kuna siku nikaambia mama, katika ujinga ambao sitaka nifanye maishani, naweka kikapu hapa, yaani haya, mumchangie mchungaji mwenye maharage, mwenye kunde, mahindi, pasta ana njaa. Hapana ujinga eh? Jamani, Yesu alishika mikate na samaki, si ndio? Akalisha watu. Mchungaji anatakiwa alishe watu kimwili na kiroho. Watu wakishalishwa ndio sasa walete nini? Walete nini? Chakula wapi? Ghalani. Kaangalie makanisa ya kileo kabisa, hizi formula sijui hawa watu wanatoa wapi? Ni laana zile, laana, laana hizo. Jamani, mumchangie mchungaji hapa, mwenye maharage mlete, mwenye mahindi mlete. Kweli hivyo umeitwa, umeitwa, umeitika, umejiita. Huyo Mungu aliyekuita kwani hajui utakula nini? Hajui. Ni ujinga. Mimi nawaambia hapa wachungaji kule YouTube, ni ujinga, ni ujinga. Na wewe sio mchungaji, sio kabisa. Sifa ya mchungaji aliye mwema atakiwa awafanye watu wake wakabarikiwe huko mjini, wabarikiwe kule, alafu walete, sio waende huko. Si unanielewa? Lakini mtu anasali kanisa hili, anabarikiwa kanisa lingine, ndo aje atoe huku mchango. Umeona? Lakini mtumishi, okay. Nafikiri hapa mtanielewa. Wewe ni baba au ni mama, sawa sawa, eh? Watoto wako wanakutegemea, alafu unaomba chakula, inaingia akilini? Yaani mimi hapa nilipo na watoto wangu pale, sawa, ni wadogo, si ndio? Nawaambia haya wanangu, mlete chakula hapa, Inakaa kule akilini. Mimi nitakuwa hivi, hawa wanangu niwasaidie sasa, si ndio? Niwasomeshe, tafute mitaji ya biashara, si ndio? Si ndio? Wakue, alafu ndio fanyaje? Ndio walete. Si mnanielewa? Lakini ndio hivyo, mchungaji anatakiwa awe hivyo, nabii awe hivyo, agawe mikate, watu washibe, wafanye kazi, walete. Mimi ndio maana ni ngumu sana hata kupokea zaka ya mtu ambaye sijamuombea. Ni pagumu sana. Mimi hapa naongelea mimi mtumishi, mimi pagumu sana kuchukua hata sadaka ya mtu ambaye sijamhudumia. Pagumu sana, pagumu. Kuna hata dada mmoja alikuwa hapa Shalomu hapa, Shalomu hapa, amekaa huko miezi mingapi? Karibia mitatu minne hivi, anaombea kitu akiendi.
Akaja kwangu, nikampa unabii, nikamwambia hautavuka mwezi fulani, Bwana anakupa nini? Kazi. Tena ilikuwa ni mwezi wa saba mwaka jana. Kweli kazi ile akaipata. Sawa sawa, eh? Alitakiwa zaka aletwe wapi? Hapa. Si amekaa kule, si ndio? Amekaa kule. Nini kimetokea baada ya pale? Mtumishi, mimi niko kule Shalom. Zaka yangu nitakuwa nipeleke kule. Nikamwambia ni sawa, nenda peleka kule. Leo hii anapita pagumu, ananirudia tena, naendelea? Hapana kabisa, mama yake namuonea huruma, lakini nifanyeje? Nifanyeje? Ibada amefanyaje? Kabadilisha, kabadilisha miungu, yaani ibada imebadilisha. Mnielewe tu vizuri, mnielewe tu vizuri. Unatakiwa Bwana akuinue, alafu ukainue, na wale ambao watainuka basi ndio wafanyaje, wakutunze au mtunzane. Mwanamke kwenye ndoa ni msaidizi, lakini apewe cha kusaidia. Okay, imesema Biblia, swala sio mimi. Kisha akamfanyia nani? Adamu msaidizi. Adamu anakuja, Hawa anakuja kusaidia nini? Ni kulima na kulima nini? Bustani ya Edeni. Kwa hiyo anatakiwa apewe nini? Cha kusaidia. Sasa wewe usimpe, alafu uone. Na huu ni ushauri wangu kwa wanaume wote mlioko Tanzania na pia hapa Arusha. Ukitaka usipate matatizo ya ndoa, huu ni ushauri kwa wanaume tulioko Tanzania na hapa Arusha. Ukitaka mke wako asikusumbue, hakikisha anachokifanya kiwe ni cha kwako. Anzisha kampuni yako mwenyewe, mfanye ndo awe meneja hapo, hata kama akusumbue. Ngoja aanzishe yeye, alafu yeye awe mkurugenzi, alafu uwe manager, ndio utaelewa kwamba Sindimba ni ngoma ya Kimakonde, ndio utaelewa vizuri. Au mama anafanya kazi kampuni hii hapa, ana bwana wake kule, bwana wa kazi naongelea, alafu baba yuko huku. Nature, asili ya mwanamke ni msaada, ni kufuata oda. Akipata bosi mkali huku, bosi mkali anayejua kukaa na oda, huyu mama anachukua tabia ya yule bosi, anamishia wapi? Nyumbani. Tayari nini tatizo? Kwa maana Mungu alimpa Adamu msaidizi kwenye Edeni, sio nje ya Edeni, kwenye Edeni. Edeni ya Adamu akampa ndani ya Edeni. Mwanaume unatakiwa utafute Edeni yako, anzisha kampuni yako, mweke mama kae hapo. Wanaume ambao wanajua malezi ya ndoa na familia, hata kama mke alikuwa anafanya ngoja ngoja, hii ni ushauri, msije mkaanza kuambia wake zenu waache kazi. Hii ni ushauri. Mwanaume ambaye anajua familia, ndoa na familia, hata kama ameoa mwanamke alikuwa mahali fulani, cha kwanza anatafuta kazi yake, alafu anampa hii hapa. So mwambie acha kazi, alafu mpi kazi, anatafuta nini? Kazi yake, kazi yake. Kama ni ofisi, labda ni TRA, anamfanyia mpango, njoo wapi? Ofisi moja hapa. Lakini ukija kwa serikali wanasema wasikae sehemu. Kwa sababu gani? Watafanya hivi, watapatana, wakiamua kuibia kampuni. Ogopa wanandoa walioshikana kwenye kampuni, wakiamua leo ni kufilisi, imeisha. Hii kitu hata nani wanajua serikali kwamba mke na mume wasikae sehemu moja. Hicho sio ugomvi. Lao ni hili moja, wakipatana hivi ni ila ina afya kwenye nini? Kwenye ndoa, weka sehemu moja. Mengine nisiongee kwa sababu najua yatakuwa ni maneno ya watu wazima zaidi, nisije nikakuchanganya.
Kuna vitu hata mimi binafsi kwenye ndoa yangu navifanya. Watu wakiniangalia, mtumishi kama mwenda wazimu. Sio mwenda wazimu, sio mwenda wazimu, sio mwenda wazimu. Najua kuna vitu navifanya kabisa kwenye ndoa ya kwangu mimi kabisa. Tena vingine ni vigumu hata ukivisikia, hivi ni yeye kweli huyu? Ni mimi, ni mimi, sababu najua principle za kuwa na mke na watoto. Kuna mahali lazima nikae, yani kabisa nikae, yani sitaki utani, sitaki mchezo. Huwezi pasua habari ishe, nakaa kabisa hivi. Sio kwa sababu ni mtumishi basi watu wajiendeendee tu. Ah, hapana. Kuna mahali lazima umweke mke wako hapa na watoto waweke hapa na kanisa uliweke hapa, jamii iwe na sehemu, kila kitu kwenye sehemu yake, ili isije karibu nini, karibu ibada. Baadaye nikae hapa nianze kufikiria ibada inakwendaje, kanisa linakuwaje, naanza kufikiria, nafikiria watoto, hivi wanangu itakuwaje jamani, watakula nini, hivi itakuwaje, hivi hii. Hamna tena ibada hapo. Hapo ibada imehama, iko kwa nani? Kwa Ibilisi tayari. Na waza ulimwengu. Hivi ndio tena unajua, wife amekwaza hivi hapa, natokaje hapa? Tayari ibada imehama. Hebu niongee la mwisho alafu nimalize. Si kwamba eti watumishi wa Mungu hatupiti changamoto za ndoa, tunapita vizuri vizuri. Na nikija hapa kama hamna shida, lakini shida ipo. Kwa sababu gani? Nimeshaamua mimi ni hapa. Amesema Yesu, yule ambaye hatamwacha baba yake, mama yake, mke na mume hanifai katika ufalme. Kwa hiyo mimi watu wangu wote nimewapa 50% za kuwaacha. Hata wewe umekaa hapa, hata mimi nimekaa, wote hapa. Mkizingua tu mkaanza mambo ya Ibilisi, siwaangalii sura, na waacha hivi mapema hivi. Nawaambia ukweli, mimi si sware kabisa. Yaani mkaanza hapa mambo ya ukuzimu ya shetani, mkayapigia kampeni, na waacha peupe hivi, na kanisa na funga kabisa hapa hapa, hapa endelee kitu hapa basi. Ndivyo watu nilivyowaweka. Nampenda Mungu kwa moyo wangu wote, roho yangu yote na akili zangu zote. Alafu nyie wote mpaka na mke wangu na watoto wangu na wazazi wangu wote nawapenda kama nafsi yangu. Mkizingua tu pop na waacha. Tanzania hivyo hivyo naiongelea, napambania. Wakizingua tu na watema na waacha kabisa. Naangalia nini Mungu ameniambia. Na wewe uwe hivyo hivyo, uwe hivyo hivyo. Usimpe mtu 100%. Ni mwanadamu anabadilika, wewe usidanganywe. Mama yako anaweza akubadilikia, afu useme mama yangu ni mtumishi wa Mungu, kwa hiyo ile kiwango cha kubadilika kinapungua, lakini anaweza pia akabadilika. Hata mimi pia naweza nikachange kwake. Mimi si mwanadamu ambaye habadiliki, ni Mungu nani na nani? Na shetani. Watu wana change, watu wanabadilika. Mume ambaye alikuwa malaika leo, hujui miaka miwili miwili mbele anakuaje. Lazima ujipange leo. Anawaambia Yesu, nawaambia mapema kabla hajatokea kwamba watu mjiandae. Usiingie kwenye ndoa kwa 100%. Ingia kwenye ndoa lakini jiwekee kwamba ndoa hii nitaishi, lakini ikitokea kukuachana tuachane tu. Yaani usiingie pa, yaani we mimi nawaambia ukweli, mimi sio kama hawa hao wanawadanganyeni, mimi sio hao. Mimi nakwambia ukweli ya Mungu ya Kristo, na huu ukweli utaweka nini huru, kwamba mwanadamu usimpe imani asilimia ngapi? 100. Usimpe mwanadamu zote, mpe Mungu zote. Na pia huyu mwanadamu pia na yeye anatakiwa ampe Mungu imani asilimia zote.
Hebu tuongee tu ukweli. Mfano wangu wa juzi na huu kila siku nitausema. Hata pia ile siku kule, ile siku nimetekwa kule, si ndio? Hebu niambie, hivi kule nani kule akinisaidia? Ni hapa. Tulikuwa wote kule. Hebu niambie, ni nyie? Nani? Sasa ndio hivyo, ndio maisha yako hivyo. Anayekusaidia ni Mungu, mshike Mungu. Akikupa watu wake, watu wake waheshimu, wapende. Akikwambia huu ni wakati wa kuwaacha, waache. Oh. Watumishi wa Mungu wenye baraka za Mungu wanajua pia kuwahudumia watu na kuhudumia pasipo kutaka chochote kabisa. Mimi nakuombea Bwana akufungue, alafu baada ya hapo maamuzi ni ya kwako. Umshike Mungu au umwache. Ukimwacha na mimi nakuacha kabisa. Labda imetokea mama yangu pale, mama Junior pale, kamshika Mungu vizuri, nikale vizuri, alafu kesho eti kamwacha Mungu, alafu mimi tena niwe naye, haiwezekani. Na hata yeye hivyo hivyo, akiona leo hii mimi huyu Mungu nimemshika vizuri, alafu kesho nimemwacha, anatakiwa niache kabisa kabisa kabisa. Huu ndio ukweli nawaambia, maana tupo nyakati za nini? Za kufunza nani? Mungu. Ishi kama mtu mwenye uelewa, mwenye akili, mtu uliofunzwa maisha na Mungu, kwamba unajua, unamjua Mungu yukoje. Asilimia kubwa ya matatizo ya Tanzania ni mandoandoa tu haya, vindoondoo hivi, vindoondoo tu hivi, vindoondoo hivi vinawasumbua watu. Wengine sio ndoa, watoto tu. Hata juzi nikawa naongea na mama mmoja, eti kabisa, eti ana frustration, eti ana stress, mtoto ana miaka 45. Kweli kweli, mtoto ana miaka 45 anakusumbua akili kweli? Maana mtoto akiwa na miaka chini ya miaka 12 ni wa kwako. Kwa serikali ni chini ya ngapi? 18, kuanzia 19 sio wako tena, ni wa jamii. Mtoto kuanzia miaka 13 na kuendelea, huyo ni wa Mungu, sio wako tena. Mtoto anafanya ujinga huko, mama huku nakufa na presha, sukari. Wewe uje nikufundishe kwamba watoto wako watafanyaje? Watafunzwa na nani? Na Bwana. Kuna umri wa mtoto ukifika, unatakiwa ukae 50-50, ukae 50-50. Mfunze mtoto, mwanangu, sikiliza, ni hivi, maisha ni haya, baba yako naishi hivi, mwanangu, fuata maisha haya. Jeuri mwache, maana wanaongea Waswahili, asiyefunzwa na mamae, malizia, atafunzwa na nani? Utamtia akili ulimwengu, watamshika hapo, watamtia makofi, ataelewa tu, watamkamata, watamtia miaka 40 jela, akitoka na akili. Ndio bwana wewe, usipige mke wako wewe, acha bwana wewe, acha haya mambo, hasikii. Endelea kumpiga, endelea, endelea, utaelewa tu, endelea tu, utaelewa tu. Unampiga leo, kesho ataingia akili, anaandaa kishoka kimekaa pembeni hapa, ndio huyu akija huwa ananipiga, ameandaa kishoka. Mwanamke usikii, cha kichwa. Wanawake siku hizi ni wakatili sana, ni mashetani. Ulimpiga ya kwanza ukampa akili kwamba hapa ni kuresist. Na mimi huwa kabisa nawaambia watu resist, kama unaweza resist, usiwe ngoma unapigwa pigwa tu unakaa tu kama mjinga, una akili. Usiwe ngoma. Kama kweli umekosea, sawa, wewe pigwa tu, pigwa tu. Kama umechepuka huko ukakamatwa, acha akufue, akufue kutia akili kwamba wewe uache michepuko, akufue, akutandike, akutukane. Lakini kama hujakosea anakufua, unafua pu pu pu, Namwachia Mungu. Pu, pu, namwachia Bwana. Mwaka pu, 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 Bwana anaweza. Safina. Mtumishi niombee. Baba wa baba, katika jina la Yesu toka. Imetoka nyumbani, pu, pu, inaendelea. Ah, hujajua wewe, hujajua. Hujajua, amekupiga, mpe hatua mbili, okota jiwe mweke. Arudi tena. Arudi. Arudi. Amekupiga sio mtu. Wewe toka pale nje, alafu inua jiwe. Mwangalie amekaaje. Tupa huko ndani, tupa huko ndani, tupa alafu kimbia. Harudi, atatia akili. Huyu mwanamke ni kichaa. Huyu ni kichaa, hawezekaniki huyu. Harudi tena. Baba nini, niache, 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 utaniua, utaniua, unaniua. Ah, sikiliza. Pigwa hivi. Na wewe hatua moja tu, wewe umekimbia mahali, umekaaje? Unamwasha. Mtumishi anafundisha watu ubabe. Ndoa ni kushirikiana. Ni kushirikiana. Lakini nyinyi mnasikana makonzi, mangumi. Karne za kupigwa ni za zamani huko, sio sasa. Tuko mwisho wa dunia, upigwe? Wewe una akili kweli wewe? Eti mwisho wa dunia upigwe? Tuko karne za siku hizi Mungu anajibu hapa hapa. Hapa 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 hapa. Mtumishi mwanangu ni mzito, kumwacha siwezi. Endelea kukaa. Endelea kukaa. Kaa upate hospitali. Kaa. Kaa kuvunja mkono. Kaa. Mna upendo mwingi. Kaa. Wewe una upendo? Kaa, akutengue mshipa. Akuvunje kiuno. Ulale sehemu moja hivi. Kaa, uvunjwe. Mimi nawaambia ukweli. Mimi ninawaambia ukweli. Na huu ukweli ndio ambao utawasaidia. Waambieni pia na watoto wenu. Waambieni pia na mabinti zenu. Kwa mwanaume kabisa, mwanamke anatoka kila siku. Wewe ukitoka ameingiza mtu na bado umekaa tu, nampenda sana, moyo wangu unajua si umwache, si umteme. Mteme, mwache. Mwanamke kila siku umetoka ameingiza mtu. Mara unasikia ametembea kule, mara amefumania huku, wewe unaye tu, unaye tu, unaye tu. Si umteme. Mteme. Wanawake wako wengi tu ambao Mungu amewaandaa, wako tu. Ambia Mungu, Bwana Mungu, ndipo huyu bwana nimechoka, nipe mwingine. Anakupa mwingine tu. Maisha yanaendelea. Mtumishi anafundisha divorce. Lazima ufundishwe kuingia kwenye ndoa na nini na kutoka pia. Ila hatuambii watu watoke, ila zikifika zile hali za hatari zile, za hatari zile, hapo toka tu. Hii kweli hamwambii kwenye makanisa yenu, lakini mimi ndo nawaambia hapa. Mtoto anaanza jeuri hapo nyumbani, mtoto anakutukana matusi, wewe mzazi fukuza aondoke. Mwambie mwanangu, sikiliza, sikiliza, kuna chumba kiko Manzese au kiko kule Katavi, mpeleke aende kule, aishi kule, mtafutie kazi ya mbali aondoke, tafutie kazi aende Tanga kule, aende huko, asikate hapo nyumbani. Yes, ana ndevu kama wewe, sijui heshima, mtoe, mpe, mwambie mwanangu, sikiza, ni hivi, nakupa mtaji, niambie wataka ufanye nini? Ah, ni ile okay, sawa, chukua. Shilingi ngapi? Milioni 5. Ah, sina, naenda kukopa. Ah, mwanangu, hizi hapa tano hizi hapa, chukua. Gara hia, nenda. Nenda. Yaani usimwombe vibaya. Mtoe na mtaji aende kule kwanza, awe mwana mpotevu. Aende kule kwanza, dunia imnyooshe, akirudi atajua huyu ni baba, huyu ni mama. Atajua kuheshimu. Ah, unajua huyu ndio maana kipenzi kitinda mimba wanawake hao. Hiki ni kitinda mimba, sio kitinda wala kitindiwa. Akifanya ujinga unakanyoosha. Simama, sema Yesu, naja kwako, naomba unifundishe.
Ee Yesu, naja kwako, naomba Ee Bwana Yesu, naomba katika familia yangu, katika ndoa yangu, watoto wangu,
Bwana Yesu, naomba unifundishe katika familia yangu, katika ndoa yangu, kwa watoto wangu, katika uchumi. Sema, ee Yesu, naomba unifundishe katika afya yangu, naomba unifundishe. Ee Bwana Yesu, naomba uwafundishe watoto wangu, jamii yangu, nchi yangu Tanzania. Sema, ee Yesu, naomba uifundishe ili wakujue kwamba wewe ni Mungu. Ee Bwana Yesu, nipe roho afundishaye akanifundishe. Basi omba kila mmoja hapo ulipo, omba tu, omba tu. Bwana akufundishe, Bwana akufundishe, Bwana akufundishe, Bwana akufundishe. Ee Bwana Yesu, nipe roho ya mafunzo, nipe roho ya kujifunza Bwana, maana sijui kitu Bwana, mimi sijui kitu Bwana Yesu, hakuna kitu naelewa. Ee Bwana, nifundishe ee Bwana, katika ndoa yangu, katika kanisa, kwenye utumishi wangu. Bwana nifundishe, Bwana nifundishe, nifundishe Bwana, nifundishe Yesu, nifundishe Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana nifundishe leo, nifundishe ee Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Sema, ee Bwana Yesu, naomba unijalie muunganiko na walio wema watakaonifundisha na kunisaidia. Sema, ee Bwana, nipe connection ya watu ambao watanifundisha baraka zako, watanifundisha kuishi hapa duniani kama mbinguni. Niinulie watu watakaonishika mkono na kunisaidia kwa jina la Yesu. Hebu omba kila mmoja, Bwana ainue watu, Bwana ainue watu kwa ajili yako, Bwana ainue watu kwa ajili yako watakao kufundisha. Bwana ainue watu katika nchi ya Tanzania ambao wataifunga Tanzania yemandarabashika katika damu ya Yesu Kristo. Hebu omba tu, omba tu, omba tu, omba tu, omba tu, usikae kimya, omba tu, omba, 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 omba. Mantarabasika yemandoriandarabasika katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Sema, Bwana Yesu, naomba niwezeshe kuvuka kila jaribu na kulishinda kila jaribu. Ee Bwana Yesu, nipe nguvu ya kushinda kila mtihani ulioko mbele yangu, mtihani wa njaa, mtihani wa ulinzi, mtihani wa ibada. Bwana nipe unaweza kushinda kila jaribu kwa damu ya Yesu. Basi omba kila mmoja hapo, jiombee sasa ushindi. Bwana akupe uwezo wa kushinda kila jaribu lililo mbele yako. Usishindwe na majaribu, majaribu yasikushinde, ila wewe unashinda majaribu. Bwana nipe kushinda, nipe kushinda, nipe kushinda. Yesu nipe kushinda kila jaribu lililo mbele yangu, jaribu la uchumi, jaribu la kanisa, la huduma, la afya. Bwana wape watu wangu kushinda, tukashinde katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, amen. Naomba tukae. Naomba ushike sadaka yako hapo ulipo, funga macho yako. Haleluya. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya watu wako. Asante Yesu kwa ajili ya uzima ambao unaachilia mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, kwa hazina alioshika huyu mama, huyu baba, huyu mtumishi, huyu kijana, Bwana ukamwinue, Bwana usimwache, kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Bwana anamtendea vizuri. Nataka kila ambaye namwombea hapa, huo unanipa feedback, unanipa nini? Ripoti, maendeleo. Sawa sawa, eh? Kila mnayekuombea unipe maendeleo vizuri tu, kama mambo yanakwendaje. Sawa? Kila mmoja na hata pia kwenye audio ninayekuombea unipe maendeleo ili tujue. Lakini pia watu mkaze mwendo, tuko kwenye miezi ya mabadiliko, mwezi huu wa 6 na wa 7 kuna vitu Mungu anavitenda kwenye miezi hii. Kwa hiyo muwe serious na Mungu na Bwana atawasaidia. Basi naomba usimame nailishe mpaka tena siku ya Jumamosi. Baba, nakushukuru kwa ajili ya ibada ya siku ya leo, kwa ajili ya watu wa Arusha, watu wa audio, watu wa video na watu wa kule YouTube. Bwana, asante kwa ajili ya watu hawa. Bwana ukawabariki, Bwana ukawatie nguvu, Bwana ukawawezeshe wakuone wewe, katika jina la Yesu Kristo. Hata usiku wa leo Bwana Yesu katufunulie Yale tusiyoyajua tukayajue. Malaika akumbushaye akapita usiku huu akitukumbusha asubuhi, kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Amen.